Na bila kuongeza wala kutoatoa, bali tutasema yote ambayo yameandikwa katika kitabu cha Mungu, ambayo ni Biblia.
Ndio.
Kwa hivyo tutaongea yote yaliyo kweli bila kuficha hata neno 58:1, kitabu ni cha Isaya.
Yaliyo ya kweli. Moja. 58:1 inasema hivi, wacha nifike mwalimu.
Na iseme, barikiwa.
58:1.
Kitabu ni cha Isaya,
Kitabu ni kile cha Isaya nabii wa Mungu, inasema hivi,
ndiyo, na iseme,
inasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta,
twende, piga kelele usiache, nitapaza sauti yangu kama tarubeta,
wahubiri watu wangu kosa lao,
niwahubirie watu wa Mungu nini?
kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao, dhambi zao
Twende. Na nyumba ya Yakobo nini? Kwa hivyo hapa hatujakuja kusema watu watapokea makonteina kutoka China, wala utainuliwa wala utabarikiwa, lakini tutaambia watu makosa na dhambi ya Yakobo na nyumba ya Yakobo nini?
yao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Oh, Timotheo ni wa pili 4 mstari 2. Timotheo wa pili 4:2.
1 2 4:2
Ndio. Timotheo wa pili 4:2. Maana katika kipindi cha mwisho watu wamedanganyika, ama watu wameweza kudanganywa sana na kuibiwa kiroho. Watu wameweza kuibiwa kiroho, yaani madanganyo ndiyo mengi, na watu wakakubali kudanganyika, maana hawasomi Biblia. Wanataka siku ifike waende katika madhehebu yao waweze kusomewa Biblia na mchungaji wao. Ndio maana watu wameweza kudanganyika, maana hawafanyi kitu ambacho hawayachunguzi maandiko. Ndio maana wameweza kudanganyika. Soma andiko hiyo, ndiyo 4:2, na iseme, lihubiri neno, uwe tayari
inasema hivi, Timotheo ya pili 4:2 inasema, hubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa,
wakati ukufao na wakati usiokufaa, karibia, kemea.
karipia, kemea, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Ndiyo. Ehe. Oh, kwa hivyo tunafaa kukaripia na kuonya na kukemea kwa uvumilivu wote wa mafundisho.
Na kuonya wa mafundisho,
Kwa hivyo wakati huu ni kufundisha, tunafundisha.
si ndio?
Kwa hivyo tutatumia hekima ya Mungu tufundishe na tuonye kwa unyenyekevu wote kupitia kwa neno la nani?
Neno la Mungu.
Neno la Mungu. Maana watu wameweza kudanganyika. Nisaidie Marko 1 mstari wake ni wa 14.
Kitabu ni cha Marko 1.
14.
Marko 1 Inasema hivi, Marko 1:14 mwalimu inasema katika jina la Yesu, inasema 4:14.
14. Ndiyo. Na iseme. Ndiyo. 1:14 kitabu cha Marko.
Nimefika. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya
Yesu akaenda Galilaya akaihubiri habari njema ya Mungu
akaihubiri habari njema ya Mungu.
akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia,
Nini? Wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni.
tubuni na kuamini Injili.
Ati wafanye nini?
Watubu na kuiamini Injili.
Aha. Watu watubu na kuiamini nini?
Injili,
Kwa hivyo ni lazima watu watubu na waamini nini?
Injili.
Injili. Lakini hauwezi tubu na bado ukaendelea kukaa katika nini?
Dhambi haiwezekani.
Katika dhambi. Lazima utubu na uiamini Injili kisha uhubiri neno. Kwa hivyo ni lazima watu watubu na kuiamini Injili.
Watubu, lazima waiamini Injili.
Lazima waiamini Injili. Lakini leo kuna vituko nyingi na sarakasi nyingi zinazofanyika makanisani kwa sababu watu wameaminishwa mambo ambayo hayako kwa Biblia. Mambo haimo kwa Biblia. Kwa mfano, Injili ya Mungu si Uziwe Injili.
Hatari sana.
Kwanza nisaidie Mathayo 24 mstari wake ni wa 24. Tujenge hoja.
24 Mathayo.
Ndiyo.
Maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa maana watatokea makristo wa uongo
Inasemaje? Hey! Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa
Hey! Ati hao manabii watatoa ishara kubwa na maajabu,
na maajabu, wapata kuwapoteza kama yamkini
wapate kuwapoteza kama yamkini ati hata walio.
hata walio wateule. Wateule.
Kwa hivyo Yesu alisema ya kwamba kutatokea na makristo wa uongo ambao watafanya miujiza na ishara za uongo. Kwa hivyo katika kipindi ambacho tunaishi leo, watu wengi wametokelezea wakisema ya kwamba wao ni manabii, na watu wakaamini ya kwamba wao ni manabii, ili hali Yesu alisema ya kwamba kipindi cha mwisho duniani kutatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watawadanganya wengi, hata yamkini walio wateule ambao wanaonekana kana kwamba wanamjua Mungu vizuri, lakini kipindi cha mwisho duniani ambacho tunaishi, watu wameweza kudanganyika kupitia manabii wa uongo wengi duniani, maana ni wengi wamejitokelezea. Leo manabii ni wengi wamejitokelezea. 7:15 kitabu ni cha Mathayo.
7:15 kitabu cha Mathayo.
Ndiyo.
Inasema hivi 7:15 Mathayo.
Na iseme.
Inasema mwalimu 15 inasema jihadharini na manabii wa uongo,
Soma. Ndiyo. Mnaambiwa mjihadhari na manabii wa uongo.
watu wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo,
Ati hao watu wanawajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, walakini maliza.
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali,
Oh, hao watu wanawajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu.
wakali, wakali,
Ati ni mbwa mwitu. Lakini watu wameweza kudanganyika, maana hao watu wakikuja mbele yenu wanaonekana ni watu wazuri, lakini ndani yao ni mbwa mwitu.
wakali, si ndio?
Sasa tunauliza Paulo, wewe Paulo, ulijua ya kwamba wakati utakapoondoka kuna mbwa mwitu wakali watakao kuja kati yetu, ama kulienda namna gani? Matendo ya Mitume 22:29.
22:29 Matendo ya Mitume.
Ndiyo.
Inasema 22:29 Matendo ya Mitume inasema hivi.
Na iseme. Ndiyo.
Wacha nisome mwalimu katika jina la Yesu.
Soma kama cherehani.
Basi wale waliokuwa tayari kumuuliza wakaondoka wakamwacha.
Matendo ya Mitume.
Wacha nisome 18, 18 ndio mzuri.
Matendo ya Mitume 22:29.
Ndio. 22:29.
Ndiyo.
Inasema hivi: basi wale waliokuwa tayari kumuuliza wakaondoka wakamwacha, na yule jemedari naye akaogopa alipojua ya kuwa ni Mrumi.
Ndiyo. Mwalimu wangu, nataka ni andiko linasema baada ya kuondoka kwangu.
Ndiyo mwalimu. Wacha nikuangalilie ni 20.
20:29.
Wacha niangalie mwalimu. Inasema hivi.
Ndiyo.
Wacha
Basi nisaidie Galatia 1 mstari wake ni wa 6.
Galatia 1, wacha tuende katika Galatia.
6. Galatia 1:6.
Galatia 1:6.
Ndiyo.
Inasema hivi. Wagalatia 1:6.
Aha.
Wacha nisome mwalimu. 1:6
Na iseme.
inasema hivi.
Ndiyo.
Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema
Nastaajabu. Ndiyo. Yeye aliyewaita katika neema.
ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine,
Ndiyo. Na kugeukia. Kwa hivyo watu wamegeukia injili ya nini?
ya namna nyingine.
Soma.
Inaendelea na kusema wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kugeuza injili ya Kristo,
Nini? Ndiyo. Aha. Oh, kuna watu wanawataabisha na kutaka kugeuza injili ya nini?
injili ya Kristo.
Tumesikia ya kwamba ni manabii wa uongo, manabii wa uongo ambao siku ya leo
Manabii wa uongo.
Wanadanganyika, wanadanganywa,
Wanadanganyika, maana wameuziwa mafuta kwa wingi, ati ni mafuta ya upako. Lakini tumeambiwa na Yesu ya kwamba tujihadhari na manabii wa uongo na manabii wa uongo.
manabii wa uongo
Lakini watu kwa sababu ya kukosa kusoma neno la Mungu hawawezi jua
wakidanganywa,
wakidanganywa, maana kazi yao wanataka mahali ambapo kuna miujiza.
kuna miujiza.
Kitu ya kwanza nisaidie Mathayo 12 mstari wake ni wa 36.
12:36 Mathayo inasema hivi, 36 inasema, wacha nifike 12:36 inasema mwalimu, basi nawaambia kila neno lisilo maana, kila neno lisilo maana watakaloninena.
Ndiyo. Aha. Na iseme. Ndiyo. 38. 38 soma.
38 inasema, hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo
Ndiyo. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu Yesu wakasema, Mwalimu,
wakamjibu wakasema, Mwalimu, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako,
ati mwalimu, tunataka kuona.
ishara kwako.
Soma.
Akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
kizazi kibaya na cha zinaa
kizazi kibaya na cha zinaa ati chatafuta nini?
chatafuta ishara, ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Alafu Oh. Kwa hivyo kuna wa kipindi cha mwisho duniani watu zaidi huenda makanisani kutafuta nini?
Ishara, ishara,
Kutafuta nini? Na Yesu akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa chatafuta nini?
chatafuta ishara, hakitapewa ishara,
Wala hakitafanyaje? Oh, hakitapewa nini?
ishara,
Lakini leo watu wengi kwenda kanisani ni kwa sababu ya ishara, si kwa sababu ya kweli ama si kwa sababu ya neno la Mungu, lakini wanaenda
ishara, si ndio?
kutafuta ishara. Niliona mmoja ambaye ni ng'ang'a anasema ukileta 500 siwezi nikakuombea. Siwezi nikakuombea, maana shilingi 500 kwake si
Sio pesa.
sio pesa. Usilete kwangu shilingi 500. Hao ni waganga wa leo ambao wanadanganya watu. Yaani unauziwa mafuta na vitambaa. Kwanza wacha tuulize Mungu kama Mungu ni wahongo. Mathayo 4 mstari wake ni wa 10.
4 mstari wa 10. Inasema 4 mstari wa 10 mwalimu, inasema
Soma na iseme.
hivi mwalimu wangu.
Ndio.
Mathayo 4:10, ndipo Yesu alipowaambia
Ndipo Yesu alipowaambia.
nenda zako.
Ndio.
Ndipo Yesu alipomwambia mstari wa 8 inasema hivi, nimefika.
Soma mstari wake wa 8. Soma
Mstari unasema Mathayo ngapi?
4:8.
4:8 inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu.
Aha. Ndio.
Yenye inasema mzuri mwalimu ni 10:8.
10:8 soma. Ndio hiyo.
10:8 inasema hivi. Inasema hivi, pozeni wagonjwa.
Soma. Pozeni, anza juu.
7 inasema hivi, na katika kuenenda kwenu
Soma. Na katika kuenenda kwenu hubirini.
hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia.
Twende.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma,
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mumepata bure, mumepata bure, toeni bure.
toeni pepo, mmepata bure, mmepata bure, toeni bure.
Ati tulipata bure na tutoe, lakini leo bila pesa hauwezi
Tutoe bure, bure, hauwezi patiwa, hakuna kitu ya bure.
hauwezi patiwa. Yaani hakuna kitu ya bure, lakini Yesu anasema maana alitupea bure na sisi tutoe na sisi tutoe bure.
Tutoe bure, bure, si ndio?
Lakini leo hauwezi fanyiwa kitendo katika kanisa bila kuwekelea pesa.
Lazima uwekelee, ni kama bet.
Lazima uwekelee pesa. Yaani unajaribu bahati. Yaani lazima uhonge Mungu ndio ubariki, ndio ubarikiwe.
Shika
Lakini Mungu anasema tutoe bure maana tulipewa bure.
bure, tulipewa bure.
Kitu ya kwanza unafaa uangalie Biblia na ujue ukweli wote, usije ukadanganyika. Maana watu wamedanganyika.
Wamedanganyika kweli kweli,
Watu wamedanganyika, maana watu wengi wanajiita ni manabii na lakini ni manabii wa uongo.
wa uongo.
Hebu kwanza nisaidie Waebrania 1:1.
Waibrania 1:1 inasema hivi mwalimu, katika jina la Yesu inasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu
Ndio. Soma. Ati Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii
katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa Anayesema na sisi,
Na ni kupitia maandiko yake matakatifu. Kwa hivyo ukisoma Biblia hakuna kitu ambacho utako.
hakuna kitu utakosa.
34:16 kitabu ni cha Isaya.
34
16 Isaya.
34.
16 kitabu ni cha Isaya.
Aha, inasema hivi 34:16 kitabu ni cha Isaya.
Na iseme
Nimefika katika jina la Yesu.
ndio.
16 inasema inasema hivi, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome,
Soma. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
hapana katika hao wote
Hapana katika hao wote.
atakayekosa kuwapo.
Oh, atakayekosa kuwa. Kwa hivyo tukitafuta katika kitabu cha Bwana tutafanya nini?
Tutafahamu
Tutafahamu kile ambacho tunafaa kuelewa.
kuelewa
Lakini leo watu wanatafuta habari katika magazeti na kwa televisheni.
magazeti, si ndio?
Lakini Biblia imesema ya kwamba tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Tukasome,
Sasa ukisoma Biblia hautaweza kudanganywa na hao manabii wa uongo ambao wametokea duniani katika kipindi cha mwisho.
si ndio?
Sasa tulikuwa tunasema ya kwamba Mungu hahongwi ndio ubarikiwe. Maana leo tunapeleka fedha zetu kanisani kwamba mahali ambapo kuna manabii wa uongo unauziwa mafuta. Kitu ya kwanza mafuta. Wacha tuangalie mafuta ni nini ndio tujue ya kwamba hao ni waganga tunao kanisani leo.
Si ndio?
Leo tuna waganga makanisani.
Wamejaa
Wana kazi yao ni kuuza mafuta.
kuuza mafuta.
Kwanza wacha tujue mafuta ni nini. Nisaidie waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake ni wa 20.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:20 inasema
2:20. Maana katika hiyo njia ndio watu wengi wamedanganywa katika makanisa kuhusu mafuta. Watu wengi wamedanganywa kwa makanisani kupitia mafuta.
kupitia mafuta.
Sasa wacheni tuweke wazi na tutumie neno la Mungu peke yake tujue mafuta ni nini. Soma andiko na iseme 2:20.
Inasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana 2:20 inasema hivi, inasema hivi, mwalimu wangu, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu,
Ndio. Soma. Ati watu wamepakwa mafuta na yeye aliye, watu wamepakwa mafuta na yeye aliye.
mtakatifu, mtakatifu.
Lakini leo kanisani nani anapaka watu mafuta?
Mchungaji, pastor.
Si ni pastor? Yeye ni mtakatifu?
Ai, hatujui, haiwezekani, si ndio?
Haiwezekani, si ni kweli? Hebu soma 27.
27 hapo hapo inasema hivi, mwalimu wangu, nani mafuta yale, inasema nani mafuta yale mliyopata
Ndio. Yaani yale mafuta mliyopata
kwake yanakaa ndani yenu, ndani yetu,
ati yanakaa wapi? Lakini leo ya makanisani inakaa ndani ya nini?
ya chupa.
Sasa mafuta ya chupa na mafuta ambayo yanakaa ndani yako ni gani yanakufundisha?
Heri hii ya ndani yangu.
Si ni ile iko ndani yako? Mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu.
Mtakatifu
Lakini leo mafuta inakaa ndani ya nini?
ya chupa,
Mafuta yanakaa ndani ya chupa. Hiyo ni ya uganga na ni ya uchawi.
si ndio? Inaitwa chupa ya Elianto.
Hiyo ni chupa ya Oriental, lakini unaambiwa kwamba sijui ni anointed oil. Hakuna kitu kama hiyo. Roho wa Mungu hawezi kaa ndani ya chupa.
Uwezekano anakaa ndani yangu,
Anakaa ndani ya nani? Anakaa ndani yako. Hayo ni ya uganga na ni ya uchawi. Wachana nayo, utadanganywa.
si ndio? Ndio maana tuko hapa.
Kumbukumbu la Torati 18 mstari wake ni wa 10.
Kumbukumbu la Torati
18:10.
18:10, Kumbukumbu la Torati inasema hivi, wacha nifike mwalimu.
Na iseme
Kumbukumbu la Torati 18:10 inasema
18:10. Twende.
18:10 inasema asionekane kwako,
Asionekane kwako.
asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri kubashiri,
Soma. Ndio. Atazamaye mbao, twende. Twende. Ati wale mwenye nitakubashiria siku ya, yaani leo unaenda kwa mchungaji anakwambia kwenyu ninaona kuko hivi na kuko hivi, yaani ulirogwa na nyumba wako. Yaani Biblia inakwambia vizuri, usiende kwa mtu ambaye anabashiri. Tuende.
wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala
Ndio. Wala msihiri.
Wala mtu apandishaye pepo.
Wala mchawi, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu,
Wala mtu awaombaye Mwache kwenda kwa watu ati huyu sijui nabii anaona, sijui anaona nini, anaona maisha yako.
wafu.
Hakuna. Biblia imekuambia vizuri, wachane na hao watu, maana ni wa uongo, watakupoteza.
Ndio, watakupoteza na watakula pesa yako tu bure.
Watakupoteza. Na ukienda kwa nyumba bado shida
Ziko nyingi chungu zima.
ziko nyingi chungu mzima shida. Maana wewe uliamini huyo mchungaji kuliko kuamini nani?
Neno la Mungu.
Kuliko kuamini neno la Mungu. Yaani unaamini mchungaji kuliko kuamini Mungu. Haiwezekani. Hebu nisaidie, kitabu ni kile cha Isaia 9:16.
Isaya 9:19.
Isaia 9:16.
Isaya 9:16.
16.
Inasema hivi 16, kwa maana wawaongozao watu hawa
Na iseme. Aha. Ndio. Wawaongozao watu hawa.
ndio wakoseshao, ndio wakoseshao.
Ati ndio nini? Kwa hivyo yule ambaye anakuongoza kanisani ndiye anafanya nini?
Anakukosesha,
Oh, kwa hivyo ambaye anakuongoza kanisani ndiye anakukosea na unakoseshwa, maana wewe hautaki kusoma neno la nini?
anakukosesha neno la Mungu,
Kazi yako ni kuchukua tu Biblia ukienda kanisani, ukirudi hauchunguzi kile ambacho ulikuwa unafundishwa.
si ndio?
Ndio maana umekoseshwa na yule ambaye anakuongoza.
Anakuongoza.
56 Yeremia.
56 Yeremia inasema, inasema hivi
Ndio. Soma.
56, kitabu ni cha Yeremia, mwalimu wangu samahani, inasema hivi 56 inasema hivi, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Kitabu ni cha Yeremia. Ndio. Soma. Mungu anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha milimani,
Ati nani? Ati nani? Ati nani? Ati nani? Maliza. Oh. Wamewapoteza milimani.
wamekwenda toka mlima hata kilima.
Wanaenda kanisa hili leo kujaribu, wakiona hawafanikiwi, wanaenda kesho kanisa lingine, wakiona tena hawafanikiwi, wanajaribu lingine. Lakini ni nani wamewapoteza?
Wachungaji
Wachungaji wao ndio wamewapotea.
wamewapoteza.
Maliza andiko.
Wacha nimalize andiko mwalimu wangu.
Ndio.
Inasema hivi, inasema hivi mwalimu wangu,
Twende.
wamewasahau,
Ndio. Wamesahau
wamesahau mahali pao pa kupumzika,
nini? Oh, wamesahau mahali pao pa kufanyaje?
pa kupumzika,
Hata leo watu wengi ndio maana siku hizi hawaendi kanisani, maana wamechoka, wamepotezwa na wachungaji wao.
kupumzika, si ndio?
Kila wakati ni kuitishwa
Pesa, toa ubarikiwe,
pesa. Toa uinuliwe.
toa
Yaani unatoa kile ambacho Mungu amekubariki nacho, lakini unadanganywa ya kwamba utoe ndio ubariki.
ubarikiwe.
Kwani ulikuwa unatoa kitu ambacho hauna? Watu wanachezewa shere na wachungaji wao.
Mchezo ya paka potea.
Uruke juu, uende chini, hatutakosa kusema.
Hiyo ndio ukweli.
Lazima tufunue yote, maana tumeambiwa tusizuie hata neno.
Moja.
Tusizuie hata neno moja. Yote tuseme yaliyo kweli. Hebu nisaidie Yeremia 6:10.
Kitabu ni cha Yeremia 6:10 mwalimu wangu, na nimefika katika jina la Yesu.
6:10. Soma na iseme.
Inasema hivi 6:10 inasema, niseme na nani na kushuhudia
Ndio. Niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia.
wapate kusikia? Tazama, tazama, sikio lao halikutahiriwa, wala hawawezi kusikiliza.
Twende. Hawawezi kusikiliza.
Tazama, neno la Bwana, neno la Bwana, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahii,
Ati ndio. Oh, ati neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawafanyije?
hawalifurahii.
Lazima tuseme kweli, wewe ukose kufurahi.
Ukose kufurahia
Tunasema yote. Yaani neno la Mungu limekuwa matukano, watu hawalifurahii.
kwao
Watu hawalifurahii. Na ni lazima tuseme yote. Ni lazima tuseme yote.
yote,
Maana ni lazima tuambie watu ukweli waweze kutoka mahali ambapo kuna dhambi, waweze kufuata neno la Mungu.
si ndio?
Neno la Mungu. Kwa hivyo usifuate mchungaji, fuata neno la Mungu.
Fuata Biblia,
Usifuate mtu yeyote, fuata ukweli wa Biblia ambaye ni Mungu. Kwa hivyo watu wanasikia kana kwamba tunasema vibaya, lakini ukweli haupendwi. Si ni kweli?
si ndio? Ukweli haupendwi, unachukiwa, si ndio?
Ukweli haupendwi, unachukiwa kabisa kabisa. Hata Yesu si alichukiwa kwa sababu ya kusema ukweli.
Alichukiwa.
Hebu kwanza nisaidie Galatia 4 mstari wake ni wa 16.
Galatia 4, acha nifike hapo mwalimu wangu.
16.
Galatia 4,
Galatia 4:16.
Galatia 4:16 mwalimu wangu inasema hivi.
Na iseme
Acha nifike mwalimu wangu. Galatia 4,
mstari wake ni wa 16.
nimefika. 4:16 inasema, katika jina la Yesu.
Ndio.
Je, mmekuwa adui yenu kwa sababu unawaambia yaliyo ya kweli?
Oh, kwa hivyo unaweza kuwa adui ya mtu kwa sababu ya kumwambia nini?
Ukweli.
Kwa hivyo wacha sisi tuseme ukweli, wacha tuchukiwe na watu, lakini Mungu asifanyeje?
Watu tuchukie. Mungu asidharauliwe,
Mungu asidharauliwe na asituchukie.
asituchukie.
Wacha watu wakuchukia kwa sababu ya kusema yaliyo ya kweli.
Ya kweli.
Yaliyo ya kweli. Lazima tuseme yaliyo kweli. Hebu nisaidie Ufunuo 16 mstari wake wa 13.
Ufunuo 16 13 inasema 16:13 Ufunuo inasema hivi mwalimu wangu.
Mstari wake wa 13. Ndio. Aha.
16:13 inasema, nikaona
Aha.
roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha lile joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Tuende. Ndio. Tuende. Ndio. Oh, kwa hivyo kuna roho tatu
Za uchawi, za uchafu na vyura.
za uchafu zinazofanana na nini? Na vyura. Roho moja ya chura ni nini? Mwalimu wangu, roho moja ya chura ni nini?
Naam. Roho moja ya chura inasema.